Hello, welcome back to the channel. Mapishi yetu leo kama mnavyoona hapo ni dagaa na nitawapika vizuri sana na naenda kuwaelekeza wote ili muweze kuelewa. Kwanza nimeanza kuosha dagaa wangu ili kutoa yale mafuta ambayo yamewekwa kwenye hao dagaa walipokuwa sokoni. Dagaa wangu hawana mchanga kama unavyoona hapo, nimeosha mara moja na maji moto na wako tayari kwa ajili ya kwenda kupikwa, okay? So baada ya kuwaosha nimewachuja maji na naenda kuwakaanga kwenye mafuta ya moto kabisa, okay? Nimebandika mafuta yangu jikoni ambao ni hayo hapo kiasi tu, na nitaenda kuweka hao dagaa kwani mafuta tayari yameshapata moto. Okay? Na nitawakaanga dagaa wangu mpaka watakapokuwa wakavu kabisa, ndo nitaweka ingredients zingine kama nyanya, kitunguu, pilipili, ndimu, nitaonyesha hapo mbeleni, okay? So hapo nitakaanga dagaa wangu mpaka watakapokuwa brown kabisa. Then nitaweka vitu vingine baadaye. Hakikisha mafuta yako yanakuwa ya moto na sio mengi sana. Kama unavyoona hapo wameshakaangia kwa muda wa dakika 10 mpaka 15. Okay. Na nikiona wamekuwa wakavu, yani wameshaiva, ndo nitaweka ingredients zingine kwa juu. Kwa hapo nimeendelea kukoroga dagaa wangu na wameanza kubadilika rangi, wameanza kuwa brown. Utaangalia una rangi gani ambayo unapenda, unaweza ukapenda golden brown, unaweza ukapenda wakauke kabisa, kwa utaangalia. So hapo mimi wako tayari na naenda kuweka iko kitunguu saumu, nilikisaga vizuri. Nitaweka kiasi, then nitaweka vitunguu maji kwenye dagaa wangu. So nitakoroga kitunguu saumu kikishaiva vizuri, kikishaingia vizuri kwenye dagaa, then nitakuja kuweka kitunguu maji hapo baadaye. Nitaendelea kukoroga kitunguu saumu kiingie vizuri kwenye dagaa wangu. Kama hapo unavyoona tayari kimeshaiva kitunguu saumu na naweka kitunguu maji kwa juu. Naendelea kuchanganya vizuri taratibu ili dagaa wangu wasikatike mpaka kitunguu kitakapopata rangi fulani hivi ya kahawia au kitakapoiva kiasi. Okay. So hapo unakoroga taratibu kuhakikisha kwamba dagaa wako hawakatikatiki. Then nikaweka chumvi kiasi. Chumvi utaweka wewe ambao unapenda, kama unapenda nyingi, unapenda kidogo, ila nashauri uweke kidogo tu. So hapo tayari vitunguu vimeiva na naenda kuweka nyanya. Nyanya yangu mimi huwaga naisaga na kuichemsha, kwa nyanya yangu imeshaiva. Na hapo naweka limao, unaweza kuweka ndimu au limao. Nyanya weka kiasi, usiweke nyingi sana maana dagaa wako atakuwa tamu sana. Kwa hiyo kama unavyoona hapo nimeweka vizuri na ninachanganya vizuri mchanganyiko wangu. Nyanya zangu zilikuwa zimeshaiva. Kwa hiyo hapo nitasubiri tu maji maji ya kwenye nyanya yakaukie kwenye dagaa ili wawe tayari kwa ajili ya kuliwa. Na nyanya zangu mimi nimezisaga pamoja na carrot, maana unaona kuna njano kidogo hapa kwenye dagaa wangu. Dagaa hawa ni watamu sana ukila na ugali, ukila na wali, na ukijaribu recipe hii hakika utaipenda. So kama hapo unavyoona ni tayari, nasubiri tu wakauke kidogo ili niweze kula dagaa wangu na dagaa. Asanteni kwa wote ambao wamesubscribe. Please don't forget to like, share, subscribe to my YouTube channel for more videos. Hapo mimi nilikula ugali, mchicha, dagaa na pilipili kidogo. It was an amazing food. Ilikuwa lunch nzuri kabisa. Na kama unapendelea kuweka ndimu kama mimi ninavyopendelea kuweka limao kwa juu, niliongeza limao kiasi na ilikuwa tamu sana kwa ajili ya lunch. Nilikula nikaenjoy, unaweza kula na wali na kila kitu. Thank you for watching my video. Please, kwa wale new subscribers, asanteni sana. Kwa wale ambao hamja subscribe, please subscribe to my YouTube channel, like, share for more videos kama hizi za mapishi mbalimbali. Okay, bye bye.